Na tukiendelea kuangazia hayo, watahiniwa wa KCSE mwaka 2024 wameandikisha matokeo bora licha ya changamoto nyingi tangu walipofanya mtihani wao wa KCPE. Kundi hilo la watahiniwa likiwa la idadi kubwa zaidi ya wanafunzi, ikiwa wanafunzi 962,512, limepata ongezeko la alama za A. Wakati huo huo, serikali imeanzisha mtihani wa KCSE katikati ya mwaka kuwapa fursa waliokosa kufanya mtihani huo kwa sababu moja au nyingine au wanaotaka kurudia. Ann Musungu na taarifa zaidi.
Darasa la KCSE la mwaka wa 2024 limeonyesha matokeo bora kupita kiasi licha ya changamoto nyingi tangu kufanya mtihani wao wa KCPE, likiwa na wanafunzi 962,512 ambao ni idadi kubwa zaidi kwa sasa. Darasa hili lilipata alama 1693 za A, ongezeko kutoka alama 1216 za mwaka uliotangulia. Matokeo haya yakihusishwa na mabadiliko mapya ya mfumo wa kuratibu alama.
512,000 candidates registered for the KCSE examination, recording an increase of 7.19%.
The number of candidates with direct university entry qualifications of grade C plus and above was 246,391, translated to 25.53%.
Akitangaza matokeo ya KCSE Alhamisi, Waziri wa Elimu Julius Ogamba ameeleza kuwa serikali imeanzisha mitihani ya katikati ya mwaka mwezi Julai kuwapa fursa watahiniwa waliokosa kuufanya mtihani wao wa kitaifa kwa sababu moja au nyingine au wanaotaka kurudia. Mitihani hii itaendelea kwa miaka mitatu pekee hadi mwaka wa 2027 ambapo mtihani wa mwisho wa KCSE utafanywa.
National Examination Council will introduce a mid-year series of the KCSE examination to be administered in July every year.
Isitoshe, mwaka huu ingawaje imeweka rekodi ya visa vya udanganyifu vingi zaidi tangu mwaka wa 2016 ambapo matokeo ya watahiniwa 840 yalifutiliwa mbali huku matokeo ya watahiniwa 2829 yakizuiliwa kwa kushukiwa kuhusika katika udanganyifu. Isitoshe, maafisa 91 waliosimamia mitihani huu wanachunguzwa kwa kuhusika katika udanganyifu.
There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. To this end, the results of 2,829 candidates suspected to have involved in the examination irregularities have been withheld pending completion of investigations that should be completed within a period of 30 days from the official release of examination results, which is today.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na miongoni mwa shule ambazo ziliendelea